Wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Busia wameshauriwa kujiepusha na unywaji wa pombe kupindukia na matumizi ya dawa ya kulevya ili kupunguza ajali za barabarani ambazo husababishwa na ulevi. Afisa wa mamlaka ya kupambana na vileo na mihadharati NACADA kaunti ya Busia, Wekesa Zeka, amesema wahudumu wa bodaboda wa Busia wameathirika pakubwa kutokana na kuwepo kwa pombe haramu kutoka taifa jirani la Uganda ambayo imewaathiri hata kiafya. Akiongeza kuwa watazidi kuhamasisha kuhusu athari hizo.
Kaunti ya Busia haswa wanabodaboda wanaathirika sana kwa sababu wengi wako na access ya kwa pombe ambazo ziko cheap kupata, pombe kama vile chang'aa, na pia wako na access kwa pombe ambazo zinatoka nchini Uganda, inaitwa illicit brews na counterfeit brews, na saa zingine unaona wanabodaboda wanazitumia wakiwa kazini. Hilo jambo huwa linachangia ajali za barabara, madhara mengine. Kwa leo na kwama kwa sasa, kama shirika la NACADA, interventions in the sector ya bodaboda ni prevention. So tunawahamasisha jinsi ya kujikinga wao wenyewe kutoka kwa matumizi mabaya ya pombe na dawa za kulevya. Tumewajulisha pia jinsi ambao wale wako na uraibu wanaweza ku access rehabilitation services ambazo ni chache kwenye hii kaunti, lakini ziko.
Wahudumu wa bodaboda kutoka kaunti hii wakiongozwa na naibu mwenyekiti wa muungano wao Charles Barasa Juma na William Wanyama Ndagwa wamekiri kuwepo kwa tatizo hilo miongoni mwao na kuwahimiza wenzao kuzingatia ushauri wa mamlaka ya NACADA kwa manufaa yao na familia zao.
Lakini upande wa kutumia naye wengi wao wanatumia, lakini unajua mtu kutumia hizo vitu ni changamoto kubwa zaidi kwake. Ukiuliza mtu ati nataka kutoa stress.
Sisi kama wanabodaboda tumekuwa tumeathirika zaidi na mambo ya madawa za kulevya na pombe, na tunafurahi.